Eusebius MC Paul, man of the show, kuna kitu alikizungumza na kichi ambacho kimetokea jioni hii, unaona kama kuna dalili ya moshi mweupe unaonekana kuelekea dabi.
Kwamba Yanga anaweza kucheza mechi?
Kile alichokizungumza asubuhi,
Yaani sasa yeye
Kwamba watu kujiuzuru.
kama haukusikiliza
MC.
Watu kujiuzuru.
Ah, okay, kuhusu watu kujiuzuru.
tunaona adhabu sasa hizi hapa, ina maana watu wameona kuna makosa hapa.
Ah, sasa makosa kama hayo nadhani msimu mmoja.
Sasa hizi si kawaida tu, watu huwa zinatolewa hii taarifa za timu kupewa adhabu au washirika wa timu kupewa adhabu, wachezaji, makocha, waamuzi, huwa zinatoka. Lakini we mara mwisho umeona uongozi wa juu umewajibishwa lini? Kwa sababu Yanga wanachotaka ni uongozi wa juu, top management ya bodi ya ligi na TFF, wajikusanye wenyewe waangalie alisababisha yote haya, wajiuzuru, ndo watapeleka timu. Na hiyo kitu inatakiwa ifanyike mapema ili Yanga na wao sasa kama wanaanza kuja, kwa sababu let's say wanajiuzuru siku moja before, I'm not sure kama watakubali kucheza. Inabidi pia wawape gap na wao pia. Kwa hiyo inabidi wiki hii ambayo bado timu zipo kwenye international break, ndani ya wiki hii mpaka inaisha, kabla ile ya pili haijaanza, tuone mabadiliko ili
Hivi unajua ni ngumu sana wao kujiuzuru kwa sababu wataonekana kama wamejiuzuru kwa sababu ya shinikizo. Yaani bodi ya ligi walipaswa kujiuzuru mapema sana.
hawakufanya hivyo sasa
Na ndio sasa hawataweza kufanya hivyo.
basi.
Mimi nawaambia, yani ambao sikia watu wanaojiuzuru, utasikia sijui wajumbe huko, lakini lengo kuu la Yanga sio hao wajumbe.
Na moja kati ya sifa,
Lengo kuu la Yanga, kama ulisikia malalamiko yao yalikuwa kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Hawana imani naye. Umeona? Kwa hiyo wao
na sio mwenyekiti tu. Yaani kuna baadhi ya viongozi wa juu.
viongozi, yes, wajua, lakini mkubwa sana walimlenga ni mwenyekiti, na ambaye ndo alisikika akisema kwamba dabi ipo, baadaye akasikika akasema kwamba dabi imeahirishwa.
Kuna ma CEO huko si.
Kwa hiyo yule akisimama akasema nimejiuzuru, mimi naamini Yanga watakwenda kucheza, watapeleka timu, kwa sababu japokuwa wapo viongozi wengine ambao kweli Yanga walisema hawana imani nao, wamewataja huko, lakini mkubwa sana wanamlenga ni mwenyekiti ambaye ndo wanamnukuu kauli zake kwamba mchezo upo, wai baadaye tena mchezo haupo.
Watapeleka timu uwanjani.
Kwa hiyo kwenye mtazamo wangu mimi itakuwa ni ngumu sana viongozi kujiuzuru wakati huu, kwa sababu wataona mpaka tushinikize, lakini walipaswa kufanya hivyo mapema.
Haupo ya.
Tayari walishafanya makosa. Sometimes unaambiwa kuchutama ni kuzuri tu. Yes, yani ukiona umekosea chutama, sio mbaya, haijalishi.
Bana, iko hivyo. Haya ni ya adhabu mbalimbali ambazo zimetoka huko, na tumesikia kwa upande wa Simba Sports kikosi chao kinakuwa kesho kinaanza mazoezi rasmi kuwavutia kasi watani, si ndio?
Na watani walishaingia kambini na
Yeah.
Na watani wana siku ya 4 leo
wenyewe. Piga mazoezi.
wanapiga mazoezi yao.
Kwa hiyo kwamba ishara ya kwamba dabi ipo.
Nani yao sasa?
Sasa sijui
Yanga.
Yanga si wako mazoezini?
Yanga kwani mechi ipo hiyo hiyo tu? Yanga wanajiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Yanga na Tanzania Prisons. Na Tanzania Prisons wanasema kabisa tunajua, Prisons wanasema tunajua Yanga anakuja na atakuja kwa kasi sana.
Yanga mchezo wa mbele si.
Sasa sisi
Ye Sport yeye anasema eti huo mchezo uko mbele. Kwani wewe kujiandaa, mimi naweza nikajiandaa kwa ajili ya mchezo ambao uko wiki 3 zijazo. Naanza kujiandaa leo. Kwani unanilazimisha?
inawezekana.
Hey,
Bana, Tanzania Prisons kupitia kwa kocha wao Amani Josia wanasema wanaitazama mechi yao na Young Africans kwa macho yote mawili na wanataraji kuhakikisha kwamba wanamsimamisha Young Africans. Amani Josia, kocha wa Wajelajela Tanzania Prisons, akizungumza na mahakama ya michezo kuelekea mechi inayokuja dhidi ya Young Africans.
hao jamaa kazi wanayo. Hao jamaa kazi wanayo.
Prisons.
Wana kazi kweli kweli.
Kwa nini?
Wamebakisha michezo miwili dhidi ya Yanga na dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio.
Hiyo ndio michezo ambayo imebaki kwenye ratiba yao na wana alama 30 ambazo zimewaweka katika nafasi ya 13. Hili ni eneo ambalo watahitajika kucheza playoff ili wabaki kwenye ligi.
Na sio wao tu kazi wanao, hata hao wanaoenda kucheza nao kazi wanayo, kwa sababu unaambiwa saa nyingine ukienda kumuokoa mtu ambaye anazama, na wewe pia unatakiwa ujiandae, kwa sababu anaweza kuhakikisha na kuvuta kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba aidha ni ile inakuwa taharuki kati anazama. Yani point hapa ni kwamba kocha wa Prison napo kasema kwamba at least sasa hivi hawapo tena kwenye ile hatari ya kushuka daraja, bali wapo kwenye hatari ya playoff. Kwa hiyo ile kidogo inawapa auheni.
Kwao sasa. Though sisi tunaweza tukaona bado ni hali mbaya, nafasi ya kucheza playoff na mechi ulizobakiza nazo ni moja kati ya mtu ambaye anapambania ubingwa, kwa sababu Yanga sasa hivi hana room yoyote ya either kudondosha alama, let's say alama moja apate au apoteze. Yaani kwa hiyo style anayosema kwamba hachezi na kama bado anautaka ubingwa, kwa mantiki hiyo inabidi katika mechi zilizobakia ana chochote kile zaidi ya alama tatu tu. Kitu pekee atakachohitaji ni alama tatu tu. Huku Prison naye yupo kwenye hiyo mstari wa playoff, atatamani angalau kupata hata alama moja kwa hizi timu ambazo of course zinamzidi quality. Kwa hiyo huenda Yanga akawa na nafasi nzuri ya kuchukua point kwenye hizo timu, let's say dhidi ya Prison na Dodoma ndo fixtures za Yanga nadhani, lakini asipokuwa makini pia mpira unaweza kutushangaza. Ogopa sana mtu ambaye tayari anakuwa yupo kwenye hali kama hiyo, anaweza akafanya chochote kile kuhakikisha kwamba anapata chochote kitu kwenye mechi ambayo watu labda wamemkatia tamaa.